Lakini pia katika huu mji wa Madina kuna sehemu ambayo wamezikwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 10,000. Sehemu hii inaitwa Al-Baqiya, iko mwisho kabisa kule, utakuta watu wanakwenda kuzikwa. Maiti wote tunawasalia hapa, as-salatu ala al-amwat, baadaye wanaenda kuzikwa hapo Al-Baqi. Pale Baqi Al-Gharqad kuna masahaba 10,000 wa Bwana Mtume wamezikwa pale. Lakini katika watu mashuhuri waliozikwa pale ni mtu wa kwanza, takriban mtu wa kwanza kuzikwa pale kabla kuzikwa mtu yoyote alikuwa anaitwa Uthman, Uthman ibn Mad'un radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huyo ndio muhajiri wa mwanzo kutoka Maka aliyezikwa pale Baqi al-Gharqad. Na mtu wa mwanzo katika watu wa Madina Ansar anaitwa As'ad ibn Zurara alizikwa pale pia. Hao ni katika watu mashuhuri ambao wamezikwa pale. Lakini miongoni mwa watu mashuhuri mno ambao wamezikwa pale ni Saidina Uthman ibn Affan, khalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ahli baiti wa Bwana Mtume, yani watu wa nyumbani kwake Bwana Mtume wamezikwa pale. Yuko ami yake Bwana Mtume anaitwa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib amezikwa pale Baqi. Kwa hiyo pale usifikirie kuna watu wa kawaida, wanasema Kiswahili kuna vigogo katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad wakubwa wakubwa wamezikwa pale. Al-Abbas amezikwa pale, ami yake Mtume Jaafar Tayyar amezikwa pale baada ya kufa kule, alikuja kuzikwa hapa. Lakini pia Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hasan ndugu yake Hussein amezikwa pale. Fatima bintul Asad, Fatima bintul Asad ni mama yake Saidina Ali ibn Abi Talib amezikwa pale pia. Binti zake Bwana Mtume Ummu Kulthum, Ruqayya, Zainab, Fatima wote wamezikwa pale. Wake zake Bwana Mtume wote wote isipokuwa wawili, Juwairia, Zainabu binti Khuzaima, Zainabu bintu Jahsh, Safiya, wote Aisha radhiyallahu ta'ala anhunna, wote wamezikwa pale isipokuwa Bi Khadija na Bi Maimuna. Khadija amezikwa Maka, tulizungumza kule tukaonyeshana, tukapita sehemu inaitwa Mualla, kule alizikwa Bi Khadija pamoja na Al-Qasim mtoto wa kiume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bi Maimuna amezikwa sehemu inaitwa Sarif, huko njiani kama unaenda Maka. Lakini waliobaki wote wake zake Bwana Mtume wamezikwa hapa Al-Baqi, wote wako pale. Watoto wake Bwana Mtume wengine waliokuja wale wadogo kama Ibrahim, mtoto wake ambaye ametoka kwa suria wake akiitwa Maria Al-Qibtiyya amezikwa pale. Wanasema pia masahaba Saad ibn Abi Waqas amezikwa pale. Katika riwaya Saad, baadhi ya historia wanasema amezikwa China, lakini baadhi ya akwali kwazikwa pale. Lakini pia Abdurrahman ibn Auf, milionea wa Kiislamu ambaye wote mnamjua, aliyekuja hapa akafanya biashara, alipewa ofa ya mke akakataa, akapewa ofa ya hela akasema la, mimi nataka soko. Milionea huyo amezikwa pale Abdurrahman ibn Auf. Saad ibn Muadh amezikwa pale. Lakini pia wapo wengine ambao sio masahaba lakini watu wakubwa, wanachuoni wakubwa. Nafi mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar amezikwa pale. Imam Malik ibn Anas, Imam Malik Imamu Dar al-Hijra amezikwa pale. Yani tukiitoa historia waliozikwa pale ni vigogo watupu, wote wako pale, na wengine wote ambao wanakufa, na Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu tuje turudi, lakini ukifa utakwenda kuzikwa pale pamoja na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, au nikifa utakwenda kuzikwa pale. Pale ndipo pahala ambapo wanazikwa Waislamu. Sasa hivi wanasema takriban kuna watu zaidi ya 500,000 wamezikwa pale.
يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن.
لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم.
Wale vijana ambao wanasema mimi bado sijaitwa, acheni hizi kauli, njoni mfanye haji, njoni mtekeleze, anapona uwezo mje mtekeleze ibada ya haji. Mwisho wa kumaliza ibada hii ya hija mwaka 2025 ndio mwanzo wa kuanza hija ya mwaka 2026. Wewe ukiwa una tamaa na nia, ungana nasi wakati wowote insha Allah kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Ar-Raudha wa Haji na Umra ipo kwa ajili yako. Fanya mawasiliano mapema, peperushi vyetu vipo. Ukiwa Zanzibar tuone Masjid Nur Muhammad, ukiwa Dar es Salaam tuone Kichangani msikitini au karibu na Shibam Hotel, makao makuu ya Raudha wa Haji na Umra.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.